The Maasai community, the Maasai nation, are actually suing Ritz Carlton. They've taken them to court to have their luxury camp that they built in Maasai Mara on the major corridor, migratory corridor of the elephants, the wildebeest, the giraffes, the zebras, all the animals basically, to have it demolished.
Tumerudi show, tumejua tumepotea for a while, lakini sasa tumerudi. Is King siku zote. Huku story ni jaba daila na kumedi, yani unajua mali tumefika lazima tuna medi siku hizi, unaona? Venye Kenya inaendelea ama venye dunia inaendelea saa hii manze, lazima tuko tuna medi. Wewe ukipiga gati yako pale, ukiwa jaba yako pale una medi vitu za maana, yani vitu zina run dunia. Yani unaona? Tunasema hadi wanaume wametoka kwa klabu juu ya nini? Siku hizi wanaume wanapenda kumedi vitu deep yani. Hizo hizo enzi za tunashikisha jaba ndio tutafute kitemeo yani, ati ndio utafute kadema, yani utafute kanyonyo. Hizo zimeisha yani, unaona? Hizo ni enzi za mbokita yani, unaona? Sasa tuna medi yani, hata wewe ukipiga kitu yako unataka kumedi on higher level yani, hata maisha venye inaendelea. Na nikisimamanga hiyo point na kuja kwa hii point bado naona hii hoteli inaendelea. JB Marriott manze. Tunaona pale yani hiyo ni kitu ina trend saa hii mbaya. Yani mimi nawaambianga mkoloni hajaitoka Kenya yani majamaa. Ujue yani mzungu I think alipandanga ndege. Unajua Afrika hiyo time wako wanajua ndege hata zinaendanga wapi yani. Mimi hadi ndo naonanga yani alitupeleka pale JKIA akatuonesha anapanda ndege, si tuko na ndege imeenda yani tukadhani mzungu aliendanga. Na labda hata hiyo ndege iliangukia Laikipia yani unaona. Sisi yani Waafrika tulipata hiyo like freedom ya kutembea nini, but hatujaitoka under colonialism, economical colonialism yani tunaona colonialism inaendelea yani economical, yani colonialism mambo leo yani colonialism chini ya maji ndio tunasema yani manze watu siku hizi yani ni poa sana siku hizi watu wangu yani ni watu poa yani raia tuko tunakuwa tuko woke siku hizi yani kuwa woke si fala yani uko unajiuliza vitu juu ya ndani ndani. Kama umecheki hiyo story ya JB Marriott yani unaona ni Masai Mara. JB Marriott, hiyo hoteli inaoniwa na JB Marriott, lakini ile hoteli iko pale Masai Mara inaitwa Ritz Carlton. Ritz Carlton ni hoteli inaoniwa na JB Marriott. JB Marriott it's an international brand yani iko na mahoteli mob, si Kenya peke yake, worldwide. Na JB Marriott is owned by a family. Hiyo jina Marriott is a family. I think wanaona around 17% ya JB Marriott. Na JB Marriott ndio na franchise hiyo hoteli tumecheki kwa Masai Mara. That hotel inaitwa Ritz Carlton. Ritz Carlton Camp, luxury camp yani. Hiyo ni hoteli ya walami yani, unanielewa? Ni hoteli ya kibuda. Ni hoteli yani sidhani kuna Wakenya wengi wanaweza afford kulala hiyo hoteli. Juu ukiona hiyo hoteli ati kulala for a night yani kwa hiyo hoteli unasikia ni $3,500. Unaelewa? $3,500. Unajua ni do ngapi yani? Wewe piga times 130. Yani ujue hiyo hoteli yani kuingia ile hoteli ni lazima, hiyo ni ile ni ya wazungu yani in short. Ni hoteli ya walami. Yani juu mtu ako na do kama ile, yani Mkenya akiwa na do kama hiyo labda aende kwa wazungu yani. Unajua si bado tuko na ile inaitwaje colonial mentality. Ukishika do wewe labda uburuke, lakini unaona walami hukuja. So hiyo hata ni hoteli bado si mzungu wa kawaida anaweza kuja ile hoteli bado. Ile ni mzungu amejaa. Ile hoteli ni ya international guests wamejaa. Ni hoteli ya watu wako na do yani, ni hoteli yani una deal na dola my guy. Umenielewa? Ni hoteli ya kibudani ya ile zone unasikianga zile hoteli za 1% yani. So hiyo hoteli iko kwa border ya Tanzania na Kenya pale kwa hiyo line, lakini kwa pande ya Kenya, pande ya Masai Mara. Mali sasa shida inakujia ni hiyo hoteli imejengwa mali wildebeest migration, yani wanyama yani wanapitianga wildebeest yani unaona. Na hiyo shughuli hata wakitafuta hiyo site, nakwambia pia mlami bahatishi alikuwa anatafuta hiyo area juu that's a selling point. Yani hata mimi ningekuwa mwenye hiyo JB Marriott ama hiyo mwenye hiyo hoteli inaitwaje hiyo Ritz Carlton, Hiyo iko Masai Mara yani. Jaba zetu zimeshika though. Hiyo hoteli iko Ritz Carlton, hiyo iko Masai Mara. Hata mimi ningekuwa mwenyewe, hiyo ni selling point, yani unaelewa? Ati hoteli yako iko mahali mnyama anapitia. Yani unaona mahali wildebeest wanapitia. Na unasikia wildebeest migration, tusisahau majamaa wetu manze. Hata ukiwa gati yako, hata mimi niko tu gati yangu hapa. Ati wildebeest migration usisahau my G. Ati hiyo wildebeest migration bado. Yani pale ile area ni pali wildebeest hupitia, na wildebeest migration is the seventh wonder of the world, ama ni among hizo yani. Yani ni kitu ina happening, ni wonder of the world yani, na ni walami ulipia kuwa front row seat. Jio ni kitu ni ya nature na huwezi choreography hiyo kitu huwezi happen tena. So kuwa pale mbele inakuwa do mob, juu hadi hiyo time walami wakikuja ni kitu expensive sana kwenda ati wewe hata kuchekia wildebeest migration. Leave alone hivyo. Sisi hata ni watu wangapi washaenda Masai Mara? Wewe nakuuliza wewe, ni watu wangapi wameenda Masai Mara? Naambianga watu wengi Masai Mara si Mombasa. Unaniget? Masai Mara si ati vile sisi tunaweza shikana hapa tuende Masai ati Coast SGR 1500. Yani Coast tunaweza ingia hadi na miti 10, yani tukisema to be sincere, Coast tunaweza ingia hadi na 10 Gs na upige starehe yako safi. Lakini Masai Mara ni area yani unajipanga juu pale hadi kuna gari ya kukuingiza kule ama Highland Cruise. Yani ni area ya kibosi, yani kuona wanyama Kenya is the most expensive thing, si kitu ya kuchezea yani unaona. So abu tuingie kwa hiyo story ya JB Marriott. Hapa nilikuwa naona kuna mzee alikuwa anaongea ni Masai Elder, na hii clip iko pale TikTok pale, abu tuicheki ati huyu jamaa yani huyu msee amekuwa akiadvocate hii kitu, na tunasikia bado walami wanamgaga, yani wanapeleka kotini ati asiongee sana hiyo mambo, unaelewa? Hiyo tunasikia kuna action imechukuliwa. Na before nisahau, hiyo Ritz Carlton, hiyo hoteli maliko sia nasikia na yani kupiga research kidogo yani si confirmed though, ati aioniwi na hiyo shamba au amelizi hiyo shamba. Hiyo shamba bado inaoniwa na mtu ni Mkenya, but ni Mkenya si Mwafrika, yani of African descent. Naona ni kama ni another descent, yani unaona tu. So hiyo JB Marriott ni shamba wa Melis, na hiyo shamba wakaamua wajenge karibu na wildebeest migration. Na juu hiyo shamba wa Masai, hiyo ni area wa Masai, unaona ina affect wa Masai. So wa Masai wameleta ngori sana, na huyu elder nilikuwa nakwambia nataka wana try kumgag, na waambia mlami aje achilie nchi majamaa. Hata wanyama wetu wanakuanga wako prison, unaelewa? Wanyama hizi fence hizi tunaona ati zinaitwa, hata before nicheze hii video, hizi fence zinaitwa tini conservancy, zimejengwa around animal parks, vitu mob. Yani unaona hizi vitu, yani wanyama wetu walienda, yani tuseme in short, wanyama wetu wanakuanga mateka. Venye pia sisi tuko mateka. Ni vile sisi wewe bado huja notice tuko mateka. Yani unaona tuko under neocolonialism. Hii Kenya tukuangi free venye sisi tunafikirianga. Yani unaona tuko under neocolonialism bado, mlami hajaitoka venye tunafikiria. So hizi conservancy wanyama wetu wana, yani kama hizi conservancy ni za juzi, ni kusema conservancy zimekama after colonialism imeisha, ama between colonial venye mlami alifika hii Afrika. Juu Mwafrika hakuwa na fence za wanyama. Yani wanyama ni watu God habahatishangi. Tukisema God is a master planner, alikuwa anajua wanyama wanakuanga misituni na mwana binadamu wataishi hivi, na wanyama wanajua hivyo. That's why Mwafrika na wanyama walikuwa wanaishi in harmony. Wanyama kuna area wako wanatokanga, yani wanajua tu by sense. Hata wewe binadamu unajua ukiingia msituni kuna area utapatana tu na wanyama, hata wanyama wako na akili. God alikuwa amewa create hivyo. So sisi unapata gadi animal attacks mobs na happeningi ni juu tuli encroach into the forest, tulikataa miti tukaingia kwa vichaka, so huko tukaingia, yani tuka invade forest, so huko lazima yani wanyama watatuvuruga. Yani to cut the story long story short, ati Wamasai ndio wenye zile shamba na wamekuwa kiadvocate ati wanaona hii story si fiti. So abu acha nicheze clip moja hapa. Huu ni I think hata alikuwa alikuwa gava time fulani, utacheki venye unacheki. Abu tusikie, wewe cheki tu tusikie hadi yeye ni mmoja wa maelders wa Masai wanajaribu kupigania na hiyo kitu na wameipeleka kotini. So abu ndio hiyo clip hapo.
The Ritz-Carlton Marriott Hotel, which is located here. It's a new hotel. It was opened just last week. It's located on the Sand River, which is the actual boundary between Kenya and Tanzania. This camp sits right on the border of Serengeti and Masai Mara Game Reserve. That's an international boundary.
Ritz-Carlton issue. There is even a video circulating currently online that you can see wildebeest crossing in the few points of the tents of the Ritz-Carlton, next to the tents. So imagine a scenario whereby a client Is hit by a wildebeest or even attacked by lions while trying to follow up on the wildebeest.
They've built two massive bridges, which any kind of construction at that level has immediate environmental impacts. They have altered the entire riverbank by building, really like concretizing the riverbank so that the hippos and all the other animals cannot scale.
So unacheki. So hadi wanasema kwa venye umesikia huyo mzae, hadi hiyo river inapita ngapo iko affected juu flow hiyo river course yake iko affected juu hiyo hoteli iko karibu so sana na hiyo river, iko kando tu na wamejenga hadi mabridge venye tu tunasikia yani allegedly. So yani ili kitu ina affect nature yani, na mlami, acha nikwambie yani kitu moja, hiyo dunia inakuanga capitalism. Hao si kama sisi ati international people yani walami yani hao wako in touch ati na nature kama sisi yani. Huo mtu as long as hiyo kitu inatoa do hiyo nature yani yeye ajali yani, unaona. So Wamasai wamekuwa wameadvocate, sio? Unasikia hadi kwa hii clip ingine unaona hadi abu tucheki hii clip yenye unaona hadi wanyama yani wanafika kwa hiyo camp wanarudi juu ile road wamezoea, hizi ni routes ati hizo route ni kama hizi route tunajua yani ukitaka kwenda Kisumu unapitiaga hii road, ukitaka kwenda Murang'a unapitianga hii road, ukitaka kwenda Meru unapitianga hii road. So hata wanyama wakitoka TZ wanajua njia ya kuingia Kenya ni hii, hawezi enda hivi na hivi, then wewe kama ujenge katikati ya hiyo road. Sinakwambia yani tunasemanga saa zingine maendeleo ni kaa kuchizi, civilization zingine ni kaa kuchizi, yani unaona? Yani do inafanyanga mna disrespect hadi nature. Na nature yani ni spiritual bado, muelewe hivyo. Hizi time ni spiritual majamaa. Hata nikikuja hii story bado tunakuja ni spiritual. Ndio kwa maana hii mneti na kushow kitambo, hii story imekasirisha watu wengi, ndio kwa maana ina trend. Watu wajaiona kitu kama hiyo. Na ni kutu kwingi nature imefanywa hivyo, ni vile siku ya kukuanga na mneti kitambo ama ni replace mobs zimekuwa destroyed in such nature juu ya kuwa so much commercialization. Juu ile hoteli inalipisha do mob hadi walami wanafika do mob. Usidhani ati itakuwa rahisi pia kuitoa ati juu sasa ina trend. Juu hawa ni wadosi, yani watu wana, it's an international hotel, yani watu zile ma deep state mnasikiaga yani, unaona. So unapata hadi wanyama kwa hii clip, unaona hadi wanyama wanajaribu kustruggle kuingia, wanarudi juu ile njia wanajua ni hii. Yani wewe nimekuambia umetoka, ukitaka kwenda Murang'a unaendanga na hii njia, ukitaka kwenda Nyeri unaenda na hii njia, ukitaka kwenda LD unaendanga na hii njia, ukitaka kwenda Coast ni hii njia. Abu hata Coast ni njia moja ya kutumia. Yani njia ya kwenda Coast ni moja. So mnyama akijua ni juu ni migration, ndio kwa maana ni wonder time fulani lazima wavuke Kenya waende migration. Wanajua route ni hii, ni kama Coast njia ni hii, then mlami akama ajenge hoteli katikati. Of course hapo nature itakuwa hao wanyama watakuwa affected sana, yani unaelewa. Na ujue bado hapa kwa wanyama wakivuka river kuna kuanga na macrocodiles, yani unaona. So zitakula mingi sana, yani unajua ni balance of nature, yani hazifai kusuffer zidedi. Juu hizo river zikiwa zi overflow, hizo wanyama hadi maji zinawabeba. That's why unasikia hadi huyo elder ametaja akasema hiyo river mali iko ni blunder sana, juu hadi ime affect course ya river. So hadi si Kenya peke yake majamaa, hizi conservancy nakwambia hadi walami wanatuambia ati wana conserve wanyama. Abu kwanza nimekumbuka point moja, kuna video fulani hata ndaicheza hapa kanda kwa nayo ya Mr Beast. Wanasemanga ni conservancy hiyo jina ku protect the animals. Na bado hapo ndio wanakuja wanasema TJ hii JB Marriott, advantage ya kuwa na JB Marriott hiyo area, ati Wamasai yani advantage ya hoteli kama hizo bado wanasema ati inasaidia Wamasai juu ni Masai land employment, Wamasai wataandikwa kwa zile mashake, ati Wamasai wataandikwa employment kwa hizo mahoteli, ati juu ya tourism, yani JB Marriott is a selling point to tourism kwa international markets bado, na bado ati local development juu ati walami hizo hoteli zinakuanga na chunk of their money they give it to the local community to develop boreholes, vitu kama hizo mnaonanga kwa teli, hata zenye Mr Beast alikuwa ameleta, yani wanakuja hizo ni disguise yani kwangu ale, mimi na I know, my own opinion, hizo ni disguise, hizo zinakuanga ni disguise. Kuna video Mr Beast alikuwa huko South Africa ama sijui ni country gani huko Zimbabwe, ati wana dart animals kuzipatia vaccine. Yani ushaona wanyama wa msitu wanapatiwa vaccine na ni wanyama wa Mungu. Mungu angekuwa anajua wanyama wa msitu wanafaa kupatiwa vaccine. Yani hiyo ni example, ni vaccine. But ukiona venye wana dart hizi animals ni kama video game. Yani ni fun.
Ni hunting, yani ni game, ni inaitangwa nini? Wanasemanga ni game. Yani ni game hunting yani. Lakini venye wazui wanazidat tu. Utapata hata zile dart ni magical pale, hata wajui ni vaccine hata hao. Ni selling point na ile labda ile kampuni iliyowapeleka. Yani unajua walami wanapatianga funny funny selling point ati hizo unaona vaccine mnyama. Hata labda yeye anaamini ni kuvaccine, but ile ni game hiyo kudat hadi unaona unafurahia. So mlami hukuja na jokes jokes fulani. Hadi unaona mlami anatoa rhino pembe. Yani tusk za rhino yani ama za ndovu. Yani anazikata akisema anaziconserve. Yani tofauti hiyo na poacher ni nini? Na ya kuconserve si ati ataziweka mali zioze. Kuna siku wataziuza wakisema watu wanaziuza for upkeep of these animals bado. Na walizikata bado. Unaelewa? Mlami yani walami wanakujanga na jina zingine funny conservancy. Kama kuna hii video iko hapa, hebu tucheki hii video. Hii video iko South Africa kama sijui ni country gani. Ati mlami wanadati rhino. Wanadati rhino ati wanakata hizi ndovu ati in the name of conserve. Yani hii rhino iliumbwa na God kuna hiyo horn for a reason. Tutoe poaching kando. Ati iko na hizo pembe for a reason. Ndio hata isurvive ni kana vyako ni kama ung'olo hizi meno mbili ati sasa ndio uweze kusurvive vizuri. Na huyu mwenye anasema na kuprotect ndio anang'oa from those who wana kuprotect. Ndio nimeuliza aje juu siku hizi kuna kuanga na mafence, conservancies na ma game reserve zenye hazikuanga before hata Mwafrika mlami akuje, na wanyama walikuwa wengi hiyo time. Mbona saa hizi zina protect hiyo ndio wanyama wanapungua? Si jaba, tujiulize tu, mbona saa hii wanyama wamefungiwa ndio wanapungua, na wanapunguaje? Na sisi ni watu wengi, hadi watu wetu wengine hawajaiona hata elephant. Siku hizi imekuwa domob, jua wanyama hata wamepungua sana. Hizi conservancy imekuwa ni games. Hatuelewi venye wanyama wetu wanaenda, ama serikali itatushow. Juu ile time wanyama hakuwa kwa hizi mafence, wanyama walikuwa wengi sana. Sasa hii walienda wapi? Hiyo ndio kitu tunataka tuulize. Cheki hii vida, ati hii ni kuconserve wanyama, yani hii rhino inang'olewa horn tu hivyo. Anyway, hiyo video unacheki eh? Unaexpectaje hiyo mnyama ishi, huo mnyama ishi hivyo manze? Unaelewa? Ati in the name of conserve, hizi zinakuwaga ni games manze. Na nawaelewa Waafrika wanaamka. So ndio kwa maana inaleta story mob huku online, watu wanaona Africa ina rise, Waafrika wanaamka, wanaanza kuwa woke, wanaanza kuuliza hapana, mlami huwezi tubeba hivi for long. Natuambia ni kuconserve. Na nakwambia kama ni mtu mweusi angekuwa amejenga hoteli hivyo hapo karibu na wanyama. Yaani hadi sisi wacha hivyo. Kuna area kama nyinyi mnaishi karibu na game reserve, kuna hadi mahali hamwezi jenga karibu na hapo. Leave alone ati huko ndani karibu hadi na hizo fence. So nani mwenye nchi? Ni mlami ama ni wewe? Na niko sure nimekuambia hiyo shamba imelisiwa kwa Mkenya. Na huyo Mkenya pia venye na research si African descent. Na pia hawa Walami, hii ni hoteli ya Walami, JB Marriott inaoniwa na Walami kusema ukweli. So hizi vitu msidhani hii tunaoningi nchi maiji. Unaelewa? Wanyama si wetu. Wanyama wanakuanga wa Walami hii Kenya. So wanyama wanakuanga wa Walami maijina, watu wakuwagutuke. Tuna medi na hizi story na unaelewa, sasa tunaamka tuna medi, mnaona yenyewe nchi inaenda, unaelewa? Na napenda kuna watu wako Twitter wako woke na naona wana medi na hizi story fiti. Kama kuna demo anaitwa Mumbi Seraki, niliona hadi video yake alichangia hii kitu na napenda venye ana medi na hizo story. Hata kama wanasemaga kwa material, anasema kwa mavitu ni sawa, kama material ndio inafanya una medi, wewe medi tu nayo, unaelewa? Shida ni kui overdo though, unaelewa? Udem ana medi fiti sana, anasema hii story. Abu kwanza abu tucheki hiyo video yake kidogo, achangie tu yani tukimalizia hii story na wasee like na msubscribe show, tuendelee tukipromote show. Content mob inakaa manze, like na usubscribe show. Hapa tuna decolonize akili, hapa ni kuchinja akili manze. Time ya vita ya mkono imeisha, sasa tuna embrace akili sasa. Hapa tunapigana vita mental, unaelewa? Abu tucheki udem tukimaliziaga vida. Cheki udem venye alikuwa anadai walami pia hapo, yani Mumbi Seraki, hebu tusikize tu venye kanadai. Ni dem anakuaga woka na au medi pia, yani unaona?
This is for entertainment purposes only. So, The Maasai community, the Maasai nation, are actually suing Ritz Carlton. They've taken them to court to have their luxury camp that they built in Maasai Mara on the major corridor, migratory corridor of the elephants, the wildebeest, the giraffes, the zebras, all the animals basically, to have it demolished. And there's been so much backlash. Of course, the Ritz Carlton is playing nasty. They've been doing a lot, paying a lot of, because corruption is king in Kenya. They're just paying a lot of guys, allegedly, to delay the court case and everything like that. And now, to add insult to injury, they've actually sent their lawyers to court to issue a gag order to the Maasai elder who's actually been creating a lot of knowledge and alerting the world as to what is happening. It's so shameful that 60-something years after independence, we're still fighting for our rights. We're still fighting to protect our animals. The famous wildebeest migration, which people have been, it's one of the wonders of the world. It's like, just like the Taj Mahal and all these things. It's one of the wonders of the world, recognized by UNESCO or whatever, whichever UN organization, where people come, millions of people come from all over the world to witness. In their great wisdom, this colonial hotel decided that they were going to put a luxury camp right in the middle of the corridor. It's like someone building a camp right in the middle of the highway, of Thika Highway or something, so that they can observe how Kenyans move up and down and how traffic is. Colonial mentality, man.
Na before nisahau, hii hoteli ilifunguliwa 2025 hii mwaka August. Na venye nimekushow iko kwa border ya TZ. That's why unaona wanyama bado wameanza kumigrate, walikuwa pia wametime. So that's why unaona hadi kwa hizo vida kuna wanyama wanarudi nyuma, kuna elephants hadi. Yani unajua hii wanyama wanakuanga na routes tu kama sisi, wanakuanga na njia zao wanapitanga. Yani God akicreate wanyama alikuwa anajua, yani God is a perfect creator. Ameumba venye wewe na mnyama mwezi interferana. Kuna njia hadi za elephant. Hadi ni watu wanajua ati njia za elephant zinakuanga fulani na fulani, hizi ni njia za, yani God anakuanga amecreate. Whether ni ukuje ujenge katikati ya hiyo road. Unani understand? So watu tumedi sana, yani tuko tuna medi tu, usikulage jaba ati ukule ati juu ya manyonyo. Hizo enzi zimeisha. Watu wana medi vitu true. Yani unaona? Yaani vijana, yani tukomboe nchi mental, yani tujaribu kukomboa wazazi mental. Yani juu wazazi bado unajua kwa hizo vitu, yani unaelewa? Wazazi bado wako kule tu church, bado wana medi tu zile zao za kibladi tu, yani unaelewa? Watu wachangamke yani tuchangamke tu mental, wewe changamsha akili, kuna medi medi. Si kushika tu jaba ushike. Jaba, shika jaba, yani ionyeshe mboka, kama si mboka wewe medi na chenye una medi nayo, na nikuwe ni kumedi kitu ina elevate. Tupatane siku ingine ji.